Msomaji, fungua pamoja nami wakati wa kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Safari yote ya mwanadamu, yote safari ya hii dunia, baada ya shetani kutuharibia mipango, Biblia yangu inasema licha ya yote tunayoyaona, tunashuhudia vifo vya watoto wadogo. Leo tumekuwa tukishuhudia watoto wadogo wakilawitiwa, watoto wasiokuwa na hatia leo wanapitia hali ngumu sana. Tumekuwa tukishuhudia machozi ya wanaume walioko kwenye familia kwa sababu ya usaliti wa wake zao. Tumekuwa tukishuhudia machozi ya kina mama kwenye familia kwa sababu ya usaliti na mateso yanayotoka kwa waume zao. Tumekuwa tukishuhudia machozi ya watoto wa Mungu kwa sababu ya mitego na shida za ibilisi alizoamua kuziweka kwenye maisha ya watoto wake. Mioyo yetu imekuwa ikirindima kwa machozi. Ziko nyakati tumewashuhudia wapendwa tuliowategemea sana wa kutusaidia katika maisha wakirejea mavumbini. Ziko nyakati tumeshuhudia familia hawawezi kupata hata chakula, mlo mmoja ni tabu. Nilikuwa naangalia nchi zilizokumbwa na majanga ya njaa, unaangalia mtoto amekonda, unahesabu mbavu zote, na mtoto anaangalia, anatega mkono na kikombe, analia walau kupata maji peke yake ya kunywa, na hayaoni. Machozi yanatulengalenga. Zipo nyakati tunaangalia ajali zinavyoendelea kutokea na kuteketeza maisha ya watoto wa Mungu. Yote haya yanatokea machoni petu, lakini Biblia yangu inasema saa inakuja haya yote yatakoma. Saa inakuja yote yatakoma. Tatizo liko wapi sasa? Ambapo nikifika, licha ya kwamba ninalo tumaini, moyo wangu unaumia kwa sababu wakati tunapofikia ajenda ya mwisho, Biblia inasema tutakuwa tumegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza, somaji, hebu fungua nami sura ya 14, soma fungu la 4 kitabu cha Ufunuo.
Neno la Bwana linasema, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake,
Soma msomaji. Kundi la kwanza ni kundi la wacha Mungu ambao wameamua kuyatoa maisha yao kwa ajili ya Kristo. Hii ajenda nilizungumza sana siku ya Jumamosi iliyopita. Hawa ni watu ambao katika maisha yao walikataa kata kata kutiwa unajisi na uovu, kutiwa unajisi na mafundisho ya uongo. Watu waliosikia ajenda ya Mungu, yatokeni kwake enyi watu wangu, nao wakatoka, wakaamua kushughulika na damu ya Kristo kuwatakasa maisha yao. Wana sifa gani tena hili kundi hili?
kwa maana ni bikira.
Hawa ni bikira safi, watu waliokuwa na mafundisho yaliyonyooka, watu walioamua kutembea kwenye laini inayofaa. Hili ni kundi la pekee.
Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako.
Hawa walimfuata Kristo kokote kule alikokwenda.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu malimbuko kwa Mungu.
Walinunuliwa kutoka kwa wanadamu kama malimbuko ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Hapa ninampenda Mungu. Hawa anasema nina zawadi yao, na ndio ile tulioisoma jana kwamba tazama naja upesi na ujira wangu uko mkononi mwangu kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Hawa kundi la kwanza wenye sifa nilizozitaja ambazo jana tuliziongezea, anasema ni wale wanaoshika sheria ya Mungu na kuwa na ushuhuda wa imani ya Yesu. Ni kundi la kwanza. Kundi la pili, msomaji, fungua pamoja nami kitabu cha Ufunuo sura ya 17.
Sawa.
Sorry, sura ya 14, soma mstari wa 9. Kundi la pili
14:9 inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akasema kwa sauti kuu,
14:9, msomaji. Akaja malaika mwingine. Kwa sababu Yesu, kumbuka niliwaambia kuna kundi analiangalia, ndani yake anaona wako wanadamu kama wanamuelewa. Akatuma ujumbe wa kwanza, wako waliochomoka.
Akatuma ujumbe wa pili, wako waliochomoka, wengine wakang'ang'ania. Alivyong'ang'ania akawaona ni adui zake, na hili kundi analitaja. Sema msomaji.
Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Hawa ni wale walioamua kufanya ibada ambayo haijaruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Funga breki kidogo msomaji, nikurudishe nyuma kidogo. Toka tulipokuwa tunaanza mikutano hii, mojawapo ya kitu kikubwa tulichokisema ni kwamba ajenda pekee inayoleta shida kati ya Mungu na shetani ni ibada. Na tukasema katika sura ya 20 kitabu cha Kutoka, katika zile amri 10 inayoambatana na Kumbukumbu la Taurati sura ya 6, katika zile amri 10 Yesu alipoulizwa ni amri gani iliyo kuu, yeye akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na mwanadamu kama jirani yako, kama unavyompenda jirani yako kama nafsi yako. Maana yake ni ipi? Ajenda kati ya zile amri 10, ajenda ya amri 4 za mwanzo ni kuhusiana na ibada kwa Mungu peke yake. Shetani ili hali akilijua, unajua alichokifanya, naye akahitaji ibada hiyo, na ndiyo inayotengeneza msingi wa 12 fungu la 7 na la 8 na kuendelea kwenye kitabu cha Ufunuo. Kulikuwa na vita mbinguni. Ajenda ni ipi? Ni ibada. Na hapa wanaonekana wanadamu waliokaa kwenye mstari wakiabudu, lakini wanachokiabudu wanamwabudu Ibilisi. Na yeye anasema ninyi mlioamua kumwabudu huyo kwenye mfumo ambao nimekwisha kataa, nimewaita mara ya kwanza mmekataa, nimewaita mara ya pili mmekataa, mara ya tatu ninatoa tangazo la ole. Na hawa watu wanasema wameamua kumwabudu huyo mnyama pamoja na sanamu yake. Na hawa watafanyaje msomaji? Hili kundi la pili, tunapokuwa tunatia nanga, dunia inapotia nanga, hili kundi la pili wenyewe wamefanyaje? Watafanya nini? Soma hilo fungu.
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake,
Watakuwa na alama katika kipaji cha uso wao. Siku moja nikawaambia, paji la uso unazungumza habari ya akili na utambuzi wako. Yaani ngoja nikwambie, hapa ulipo haujalogwa wala kufanywa chochote. Una akili zako timamu, umelisikia neno lakini unaamua kuliweka neno pembeni. Kwa akili na uweza wako unaamua, unasema licha ya hayo waliyosema, ninaziba masikio, nitaendelea na ibada yangu. Kwenye paji la uso yako unaweka tiki, umekubaliana na mafundisho ya uongo. Lakini jambo la pili anasemaje?
yeye naye atakunywa
Wamewekwa chapa katika paji la uso au mkono wao wa nini?
katika mkono wake.
Katika mkono wake. Sehemu nyingine anasema ni mkono wake wa kuume, ambao siku moja nimezungumza nanyi hapa nikawaambia ni ajenda ya uchumi. Waujua ukweli, lakini kwa sababu ya ugali, kwa sababu ya maokoto, umeamua kukanyagia sheria ya Mungu chini. Umeamua kukanyaga ibada ya Mungu chini kwa ajili ya maokoto. Hawa wote kwao Mungu anasema ni adui yake mkubwa. Na kwa sababu hiyo, kifika hapo moyo wangu unauma, furaha yangu yote inaruka chini. Kwa nini? Ajenda ya mbingu anasema sitamani hao watu wapotee, lakini mbona wanakuwa king'ang'anizi kwenye eneo ambalo sio? Wanakuwa king'ang'anizi kwenye ibada niliyokataa. Lakini anasema sina namna, saa ikifika ninahitaji kuteketeza dhambi, lakini yeyote aliye na dhambi maana yake ni halali yangu. Ni sawa na nyoka aliyeko kwenye mtungi na hataki kutoka kwenye mtungi. Unapotaka kuua nyoka lazima utaanza na mtungi. Ndiyo ajenda ambayo Mungu ataifanya. Na jioni ya leo wanankuhungu, tunapokuwa tuko kwenye miisho ya mikutano hii, ninaleta ajenda jioni ya leo. Je, hapo ulipo uko kwenye njia sahihi ya kumwabudu Mungu? Ndilo swali tunalotamani kuuliza. Na kama haupo, Bwana anaita jioni ya leo, anasema mwanangu, njoo toka, ninatamani kwenda nawe vacation. Ninamuona anavyowaisha waisha, gari imeshaungurumishwa, anasema toka mama, toka watoto wangu, tokeni, ninahitaji kwenda na ninyi likizo ya pekee ambapo mimi na ninyi tutaketi tukifurahi. Sasa nikajiuliza, Wakati anaondoka alitupatia ahadi. Akasema, wanangu, ninakwenda na nitarudi. Msomaji, fungua pamoja nami katika kitabu cha Mathayo. Aliondoka akatupatia ahadi. Anzia kitabu cha Yohana sura ya 14, soma fungu la kwanza mpaka fungu la 3.
Neno la Bwana linasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Soma msomaji. Wanafunzi walikuwa wamemzoea Yesu, walikuwa wakikumbuka matendo aliyoyafanya, namna alivyokuwa akiponya wagonjwa, akihurumia watu na mambo yote aliyoyafanya, na wakawa wameshamzoea. Saa ikafika, Yesu anasema ninakwenda kushughulika na ajenda nyingine, na walipomwangalia wakafadhaika mioyoni mwao. Yesu anawapatia tumaini. Soma msomaji.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Akawaambia, rafiki zangu, msifadhaike. Tulia kidogo msomaji. Ziko nyakati umepitia magumu na kufadhaika moyoni mwako. Ziko nyakati umetengwa na jamii na kufadhaika moyoni mwako, ati kwa sababu ya imani. Leo wako watu wanaokuangalia kwa sababu ya ajenda ya kuamua kumfuata Kristo, wanakuona kama takataka. Na yeye anasema, rafiki yangu, usifadhaike moyoni mwako. Haleluya.
Amen.
Je, uko katika taabu na shida? Yeye anasema usifadhaike moyoni mwako. Badala yake anatoa tumaini gani msomaji?
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu una makao ya kutosha,
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
kama sivyo ningeliwaambia. Ajenda yangu ni ipi? Ninakwenda kuandalia mahali. Kwa nini alitumia maneno haya? Msomaji, fungua pamoja nami katika kitabu cha Yohana hiyo hiyo sura ya 16, soma mstari wa 33.
33.
16:33.
Neno la Bwana linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Soma msomaji. Nimewaambia hayo msifadhaike mioyoni mwenu, kuweni na amani ndani yangu.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Humu ulimwenguni hakika ni hii, mnayo dhiki ya kutosha.
lakini jipeni moyo.
Lakini anasema rafiki zangu, jipeni moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie jipe moyo.
Mimi nimeushinda ulimwengu.
Tulia kidogo, tulia kidogo msomaji. Ninayo raha ya vacation Bwana. Yeye anasema duniani mmo mtapambana na shida, mtapambana na magonjwa, mtapambana na misiba, mtapambana na kukataliwa, mtapambana na wachawi, mtapambana na watu wanaowahangaisha huku na huku. Msitishwe na yote. Nyie jambo ni moja, kuweni na amani katika Yesu Kristo.
Amen.
Malizia hilo fungu msomaji.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ulimwenguni mnayo dhiki,
lakini jipeni moyo.
lakini jipeni moyo.
Mimi nimeushinda ulimwengu.
Mimi nimeshinda, na kama mimi nimeshinda, na nyie mtashinda kwa jina la Bwana. Je, umesahau ajenda iliyokuwepo mbinguni?
Amen.
Sio yeye aliyesimama kama kamanda na jemedari Mikaeli kwenye sura ya 12 fungu la 7 kitabu cha Ufunuo, akamshinda Ibilisi? Mmesahau ni yeye aliyemshinda katika siku 40 za maombi. Nazungumza habari ya sura ya 4 kitabu cha Mathayo. Je, mmesahau ni kwamba yeye huyu huyu ndiye alimshinda Kalvari na shetani akakimbia?
Amen.
Ndiye huyo leo anakuita mwanankuhungu, anasema duniani humu unayo dhiki, lakini jipe moyo.
Amen.
Jipe moyo mwanankuhungu. Jipe moyo wewe baba ambaye mkeo amekuwa kichomi leo.
Amina.
Jipe moyo wewe mama ambaye baba leo haonekani kubeba majukumu ya familia. Jipe moyo wewe yatima uliyeachwa na wazazi na leo unakimbia huku na huku. Mali ambazo wazazi wako walikuachia zimepokonywa zote. Jipe moyo rafiki ambaye dhambi imekupiga na kukunyonya na leo umeamua kujirusha kwa Kristo. Anasema mwanangu, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo.
Amen.
Jipeni moyo wanankuhungu. Kwa nini tujipe moyo? Siku si mbali, yeye ajaye atatupeleka kwenye mapumziko. Soma 10:22 kitabu cha Mathayo msomaji. Wakati unajipa moyo kuna jambo ambalo hupaswi kuliacha. Soma 10:22 msomaji, Mathayo.
Neno linasema, Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Soma. Humu duniani humu, kwa sababu ya kuamua kumfuata Kristo. Ngoja niwaambie ndugu zangu, wale mliokuwepo jana niliwaambia hapa tulipo tuna maeneo mawili, tuna foleni mbili. Foleni ya kwanza inamfuata Kristo, na hapa leo ngoja niwaambie, katika viwanja hivi ninachelea kusema ati njia zote zinakwenda kwa Kristo. Yesu ana njia moja tu, na alisema jana katika kitabu cha Luka sura ya 13 kuanzia fungu la 24, njia yake ni nyembamba. Anasema tuko na njia mbili. Wako watu wanaomfuata Kristo kwenye mfumo unaotakiwa, lakini kuna kundi lingine walioamua kuchepuka. Na yeye anasema hili kundi hili lina wafuasi wengi sana duniani. Ni kundi ambao sera yake inasema maisha yetu yote hatuhitaji kubanwa banwa. Wenyewe wanasema tunahitaji uhuru. Ninavuta bangi, hakuna tatizo, kwa Yesu ni lele mama. Ninakunywa pombe, bado ninaweza nikaendelea kusali, hakuna tatizo. Watu walioshikilia dhambi lakini wanadai wanaokolewa kwa neema. Ni kundi hilo, na ni kundi la watu wengi ambao wanasema hata Bwana anajua katika mapato na fedha walizo nazo kuna muda wanakanyagia chini, lakini wanasema tunaokolewa kwa neema. Ni kundi lipo, lakini anasema hili kundi lina washabiki wengi sana. Ikitokea mtu aliyekuwa kwenye hili kundi akaujua ukweli na akaamua kulihama kuja kwenye kundi la Kristo, jambo la kwanza ataonekana mshamba. Na nitawasomea kwenye kitabu cha Isa, anaeleza vizuri kwenye njia hiyo ya washamba kuna kitu gani. Lakini anasema unapoamua kuhama kuja upande wa Kristo, duniani utaonekana mshamba namba moja. Hata leo ukisimama kwenye haki ofisini kwako, wenzako wanakula rushwa, wewe hauli rushwa. Kijana ukaamua kujiepusha na zinaa, wakati vijana wenzako wanabadilisha wasichana kama unavyobadilisha suruali, na wewe umeamua kujitoa kwenye ramani. Baba, unapoamua maisha yangu ni familia, hautaki kukaa kwenye vijiwe visivyokuwa na sababu. Wako watu watakuona mwanaume uliyetekwa tayari na mke wako, lakini anasema duniani, ninyi mlioniamini ninajua mnayo dhiki, na mtachukiwa na watu wengi. Malizia hilo fungu, msomaji anatoa ahadi yake.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Lakini katika chuki zote hizo, kuna muda mtaonewa, fedha zenu watawanyang'anya, katika hali na ugumu wote, kwa sababu ya kuniamini mimi. Anasema yeyote atakayevumilia hata mwisho atafanya nini, msomaji?
ataokoka.
Ataokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo nataka nikutie moyo. Je, uko ugumu unaopitia? Na kuna muda umefikia hatua unasema hapa ninaona kukata tamaa. Kwa habari ya Ukristo unatembea kwenye njia na unatamani kutembea kwenye njia ya kumfuata Kristo, na jioni ya leo unaona kuna ugumu unakushinda kwa sababu ya chuki za familia. Wengine yawezekana ukweli wameusikia na jioni ya leo wanatamani kuyafata maisha ya Kristo, lakini wanasikia sauti za wazazi wao zikisema ukienda huko hakuna atakayekulipia karo. Wengine watasema kama wewe ni mke wangu, ajenda na ndoa yangu imefikia ukomo. Wengine watasema mambo ya hivi na vile. Wengine watasema kama ni jumuiya tutakufuta. Acha wakufute, kwa kuwa Bwana anasema yeyote atakayemfuata atachukiwa, lakini ana heri atakayevumilia hata mwisho.
Amen.
Jioni ya leo umevumilia mangapi? Kama umevumilia yote hayo, habari gani ajenda inayohusiana na wokovu wako? Yesu anasema vumilia. Vumilia rafiki, vumilia. Atakuja lini huyu Yesu? Haya yote yakome. Msomaji, nenda nami katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3, soma mstari wa 10.
Waraka wa pili wa Petro 3.
Waraka wa pili wa Petro.
Neno la Bwana linasema,
Aha.
lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Bwana hapa ndipo Yesu akatuambia. Anasema ajenda ya kuja kwangu sijajua tarehe, lakini ninachowaambia itakuja kama mwivi.
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka na
Mbingu zitatoweka.
kwa kishindo kikuu.
Hebu ruka nenda usome katika kitabu cha Marko sura ya 13, soma mstari wa 32.
Marko,
Marko sura ya 13, soma mstari wa 32.
neno la Bwana linasema,
Naam msomaji.
walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye,
Habari ya siku ile atakuja lini hakuna anayejua,
hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba.
nao hawafahamu, anaye hajui, Baba anafahamu.
Amen.
Na unajua kwa nini? Ndio ile waraka wa pili 3:9 tuliyoisoma. Ajenda yake sana kubwa ni wewe ili uweze kuokolewa. Sikia kidogo, unajua angeshakuja, lakini kila anapokuangalia anaona kama una mwelekeo wa kumuelewa. Akikumbuka ile Yohana 10:16 kwamba wako rafiki zake ambao hata leo bado wako kwenye njia isiyo yenyewe, lakini kila anapoangalia anaona mwonekano wa kumfuata. Na anapoangalia anasema, Baba, hebu subiri kidogo. Kuna sehemu moja nilikuwa nasoma, anasema ziko nyakati baba anamwambia mwanangu, imetosha, katika kile chumba cha patakatifu patakatifu. Na Yesu anainuka analia, anamwambia Mungu, damu yangu, damu yangu, nilikufa kwa ajili ya wana nkuhungu, bado nina ajenda nao waweze kuokolewa. Mungu anatulia, anasikiliza sauti ya mwanaye mpendwa, akilia kwa ajili yako, akilia kwa ajili ya ndugu yako, akilia kwa ajili ya mwana nkuhungu, na bado akiwa ametulia. Biblia inasema saa itafika atafukuzwa kwa ajili ya moshi utakijaza chumba, na Yesu atatoka kwa huzuni, atoke avue vazi la kikuhani, avae vazi la kulipiza kisasi. Na akishatoka, ajenda ya wokovu wa mwanadamu imekamilika. Na hapa anasema hakuna anayejua saa. Ninachokisema hapa ni kipi? Nimesikia kwenye ulimwengu wa leo wako watu wanaoweka tarehe ya kuja kwa Kristo. Maandiko yanaweka wazi tarehe yake haijulikani, ila itakuja kama mwivi. Aha. Kama itakuja kama mwivi, ajenda ya yeye mwenye nyumba ajuae mwivi, mnaweza mkajua mwivi anakuja saa ngapi? Hapana, ila ni ajenda yako ya kukesha. Saa yoyote weka silaha zako makini, kwa kujua mwizi atakapokuja nitakuwa na uwezo wa kupambana naye. Na Yesu anasema nitakuja rafiki zangu kwa kushtukiza, lakini kwa watu walioniamini wataziona ishara. Msomaji, nenda nami sura ya 24 anzia fungu la 3 Mathayo.
Kitabu Mathayo 24.
Yesu akawaambia watu wake, nyie rafiki zangu Bwana. Ukisoma kwa habari ya manabii anasema hakuna jambo nitalifanya pasipo kufunua siri yangu kwa watu wangu manabii. Na anasema walioniamini kuna mambo watayaona ambayo watakapoyaona watajua kuja kwangu kumekaribia. Na hivyo ajenda yao itakuwa ni ipi? Mnakumbuka juzi wakati tunazungumza ajenda ya patakatifu, wana wa Israeli walipokuwa ajenda ya upatanisho inaendelea kufanyika, kazi yao walipatanisha nafsi zao na Mungu kwa kulia na toba. Anasema watu wangu watakapoziona dalili hizi watajua kuja kwangu kumekaribia. Msomaji, 24 kuanzia fungu la 3 kitabu cha Mathayo.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni,
Alikuwa ameketi Yesu wetu, hajaondoka bado.
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Alafu akamuulizaje? Tuambie haya mambo yatakuwaje?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Siku unakuja, sio umesema unakuja kama mwivi, utakuja lini? Sasa tupe angalau vidalili basi.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Akawaambia, angalieni ndugu zangu, cha kwanza mtu asifanye nini?
asiwadanganye,
Jamani wana mkutano, mtu asifanye nini? Asiwadanganye.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema.
Watakuja wengi wakija kwa jina la Kristo. Tulia kidogo msomaji. Leo tumeyashuhudia wengi watakuja kwa jina la Kristo, na leo tumewaita wengine ni watumishi wa Bwana. Ninachelea kusema wako waganga wa kienyeji kwa jina la Bwana. Na Yesu amesema kwenye kitabu cha Mathayo, wako watakaokuja wakilitaja jina langu, lakini hawaendani na matendo yangu. Msomaji, natamani unielewe vizuri hapo. Nenda nami sura ya 8 fungu la 20 kitabu cha Isaya.
Hawa wanaokuja kwa jina la Kristo, Bwana ameweka sifa yao.
8.
Soma nami 20 sura ya 8 fungu la 20 kitabu cha Isaya.
Neno la Bwana linasema, na waende kwa sheria na ushuhuda.
Soma msomaji. Hao wanaodai wanamfahamu Kristo, hao wanaosema tunaenda kwa jina la Kristo, lazima sifa yao kubwa waende. Jambo la kwanza msomaji,
Waende kwa sheria
sheria ya Bwana inasemaje? Tumeisoma kwenye mikutano hii. Jambo la kwanza, lazima waende kwa sheria na ushuhuda katika muktadha wa aina mbili. Jambo la kwanza, wanachokihubiri kwa habari ya sheria, na wao waishi kulingana na sheria wanayoihubiri. Jambo la pili,
na ushuhuda.
waende kwa ushuhuda wa Kristo, ambazo ndizo sifa tulizoziona jana kwenye sura ya 12 kitabu cha Ufunuo. Kanisa la Mungu la mwisho litakuwa na sifa ya kushika sheria ya Mungu na ushuhuda wa imani ya Yesu. Ikiwa watu watakuja kwa jina la Kristo, ninawaalika wanankuhungu, njia pekee ya kuwapima, wapimeni kwa mujibu wa maandiko matakatifu peke yake.
Amen.
Haijalishi, ninatamka kwa jina la Bwana, haijalishi miujiza watakayoifanya, haijalishi. Kwa nini nayasema haya? Msomaji, nenda nami kitabu cha Ufunuo 16, soma mstari wa 13.
16:13.
16:13, kitabu cha Ufunuo.
Nikaona roho za uchafu
Nikaona roho za uchafu,
zilizofanana na vyura
hizi zimefanana na vyura,
zikatoka katika kinywa cha yule joka,
zilitoka kwenye vinywa vya yule joka ambaye tumezungumza ajenda zake hata jana. Wakafanya nini?
na katika kinywa cha yule mnyama,
Vikatoka kwenye kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na yule nabii wa uongo, mpinga Kristo. Zikaenda zikafanya nini? Endelea hilo fungu.
Hizo ndizo roho za mashetani
Hizo ni roho za mashetani zinazofanya ishara na nini?
zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote,
Zinaenda na kuwaendea mafalme.
kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu.
Tuliza kwanza msomaji, hizi roho ni za kishetani na leo zimekumba ulimwengu. Ninachelea na moyo wangu unauma wanankuhungu. Huwa nawauliza swali, kama mimi ni mtumishi wa Mungu na roho wa Bwana yuko mahali popote, ni kwa nini leo nikitaka watu wa hapa wapone mpaka mikono yangu inyoshwe kuwaelekea wao? Kama mikono haijanyoshwa kuelekea upande wa huku, hawa hawawezi kuanguka. Na bado unasubiria majina mengine yapi yatamkwe ndio uelewe. Je, nina asili ya hati miliki ya Roho Mtakatifu kwenye mkono wangu kwamba ni mpaka nielekeze kwako ndio uanguke? Ni ibada gani hii ambayo watu wote wanaanguka kwa mapepo? Haipo ibada kama hiyo. Ni ibada ya shetani ambaye anasema ziko roho shetani mwenyewe huzimwaga kwa ajenda moja kubwa, kuwaendea watu na kuandaa kwa vita kuu. Vita ipi? Ya kupigana dhidi ya ufalme wa Mungu. Na leo ndio utaona kwenye maisha yetu ya kawaida tunao watu wako makanisani lakini wanairizi eti kisa zimeombewa madhabahuni na watu ambao wanasema ni watumishi wa Mungu. Kwa maandiko yapi ndugu zangu? Kwa maandiko yapi ninawauliza jioni ya leo? Yapi? Kwa jina la Bwana anasema yeyote anayeita jina langu lazima aende kwa sheria na ushuhuda. Na kama ni kwa sheria na ushuhuda, Yesu Kristo je, ndicho alichokifanya? Na leo ngoja niwaambie tu, ninawaambia ukweli kwa sababu sijui ni lini nitarudi hapa. Niwape tu ukweli ndugu zangu. Huyu Yesu ambaye hawezi kufanya kazi bila kuwa na kimkoba cha ilizi cha mafuta pembeni, ni Yesu wa aina gani huyu? Yesu ambaye hawezi kufanya jambo bila kuwa na maji ya baraka ati pembeni, ni Yesu wa aina gani huyu? Yesu ambaye yuko limited pasipokuwa na udongo wa Israeli eti uwezo ukaivisha mazao. Ninatamka kwa jina la Bwana, sina Yesu wa aina hiyo. Ninaye Yesu ambaye mipaka yake ya utendaji haifungwi na chochote. Kwa jina la Bwana, yeye anasema yeyote atakayeniamini mimi nitafanyika kwake na yeye atakuwa ndani yangu, na chochote uombacho.
Amen.
Sura ya 14 ya kitabu cha Yohana fungu la 12 na 13 anasema lolote uombalo kwa jina langu hilo nitalifanya.
Amina.
Jioni ya leo ninatamani mtoke kwenye ushirikina wa kidini ambao leo umeikumba jamii, kutembea na viirizi ati kwa sababu vimeombewa na wewe unadhani uko salama. Badala yake jifunze kumtegemea Yesu na Yesu Kristo peke yake. Ninamwomba Mungu, nitazungumza nanyi nguvu ya alama, lakini nataka niwadokezee kitu kimoja tu. Umewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji na akakwambia chukua hiki kitu nenda uchimbie kama ulinzi? Ishu ni rahisi tu, ni formula ndogo ya kawaida. Inapokuwepo muliko, inapofanyika ni kama ulipoenda kununua kitu kwenye supermarket. Kuna kadude fulani hivi huwa wanamulika, kuna barcode wameweka. Wakimulika ile barcode inaweka utambulisho, ni vitu viwili vinavyosomana. Na leo wako watu wameenda kwa waganga wa kienyeji wakazindika miji yao, wanasema wako salama. Ngoja nikwambie, ulichokifanya ni kwenda kumwambia Ibilisi, naomba usinibugudhi bugudhi, tuwe tunaingia mapatano. Na ndiyo maana ulipochimbia, anapomulika barcode yake inaonekana, anasema sina tabu na huyu, ajenda yangu ni vita dhidi ya uzao wa Kristo waliosalia. Na hivyo jioni ya leo, yawezekana wewe unasema kuna wengine mpaka chale wanazo. Wanasema nimewekewa na mtumishi wa Bwana. Hakuna mtumishi wa Bwana anayechana chale kwenye mwili wa mtoto wa Mungu. Hakuna mtumishi wa Bwana ambaye atakupatia kitu kingine chochote isipokuwa Yesu Kristo aliyekufa Kalvari. Na jioni ya leo ninaleta pendekezo, huyo Yesu peke yake na alivyo peke yake na alivyo na ambavyo vitu vyake peke yake, ilizi anayokuja nayo kwenye maisha yako unapomkubali ni moja tu, tabia yake. Na tabia yake ni ipi? Ni sheria yake. Hiyo ndiyo ilizi anayokuja nayo. Na ndiyo maana anasema mtu yeyote asiwadanganye, watakuja wengi nyakati za mwisho kwa jina langu. Juzi nikasikitika, nikaona moyo wangu ukaumia sana. Mtumishi eti anajiita mtumishi wa Bwana. Ninamshukuru Mungu sio Bwana ninayemfahamu. Anaosha watu kwenye beseni. Hiyo ni dini nayo imezuka. Eti unapita mama mzima, nguo zote zinawekwa pembeni, eti anakaa hapo anaoshwa. Juzi nikamsikia mwingine mambo ya ajabu sana, anawaambia watu vua nguo yako ya ndani ilete niombee mikosi. Mambo ya ajabu yanaendelea kwenye ulimwengu na watu bado eti wanaenda kusali. Mnasali kumwabudu nani? Na jina la Bwana jioni ya leo anasema huko uliko umepotea, tokeni kwake enyi watu wangu, mkajitenge na uovu huo, kwa maana mimi mwenyewe nilikufa Kalvari. Sikuleta dini ya kuhangaika kiasi hicho, nilileta dini ambayo usalama pekee ni wa wewe kulikiri jina langu. Na jioni ya leo anasema mwanangu, mbona unahangaika?
Amen.
Na imefikia hatua haya maisha ndiyo yametupelekea hata sisi watu tunaomwamini Mungu leo. Akisikika nabii yuko Ntyuka, watu wanabeba nauli kwenda kwa nabii. Kesho akisikika yuko Ihumwa, anaondoka kwenda Ihumwa. Maisha ya utegemezi mpaka lini? Leo ninakutangazia kwa jina la Yesu, yuko yeye anayetamani kutupeleka vacation, na yeye anasema popote utakaponiomba kwa imani yako kwangu, hakika nitafanya. Uwe nyumbani kwako, uwe kanisani, uwe chooni, uwe bafuni, saa yoyote utakapoliita jina lake pasipokuwa na ilizi aina yoyote, anasema mimi Mungu wako nitasikia. Na hivyo kazi yako, relax ukiwa na mimi.
Amen.
Relax, achana na fujo, mara leo uko kulia, mara kesho uko kushoto. Achana na hizo relax. Kwa nini? Mimi niko pamoja nawe. Endelea msomaji kwenye Mathayo ile tuliyokuwa tunaisoma.
Amen. Mathayo 10
Mathayo sura ya 24. Tulikuwa tumefika fungu la 4.
24 5.
Soma msomaji.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo,
Watakuja kama tulivyosema. Wengine watakuja wanasema Kristo. Mmoja nilimsikia hapa Kenya mwaka jana nadhani, anasema mimi ni Kristo. Na ilipofika wakati wa Pasaka wakasema basi kama wewe ni Kristo tumalizane.
Twende tukakusurubishe, utafufuka siku ya Jumapili. Mwanaume akakimbilia mahakamani. Sijawahi kuona Yesu anatoroka msalaba. Kama wewe ni Yesu, nilitegemea uende msalabani. Tena anasema kama kondoo anavyoenda pasipo manunguniko. Mwanaume alivyosikia na watu walivyokuwa na ajenda ya kumalizana naye, akaona hapa mguu niponye. Mwanaume yuko polisi. Yesu wako kama anaenda polisi, wewe utaenda wapi? Na leo tumesikia watu wanasema Yesu yuko huku, wengine wanasema yuko huku, wengine wanasema yuko huku.
Nao watawadanganya wengi.
Ngoja niwaambie kwa jina la Bwana, nitawasomea mafungu hapa. Biblia inasema atakapokuja kila jicho litamuona.
Amen.
Ha. Kwa nini uhangaike? Achana na kuvuruga fedha ya familia yako. Achana na hiyo kitu. Badala yake relax. Kwa nini relax? Kwa sababu anasema mimi nitakapokuja mtaniona. Kama sijaja niko patakatifu pa patakatifu. Majina yenu yote yako kwenye kifua changu, kama yalivyokuwa yanakaa kabila za wana wa Israeli kwenye kifua cha Haruni alipokuwa akiingia patakatifu patakatifu. Yesu anasema majina yenu yote ninayo, omba lolote kwa jina langu, kabla sijaja mimi nitalifanya.
Amen.
Endelea msomaji.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Vita mtavisikia, jueni anakuja.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Msitishwe bado. Lazima yatokee kabla sijaja. Bado. Aha.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Na ndio mnayoyaona leo, athari za mafuta hizo mnazoziona, gharama za kila kitu zinapanda sababu ya vita. Taifa na taifa
na ufalme kupigana na ufalme.
vitapigana sana.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Na haya ninyi wenyewe ni mashahidi, mmeyashuhudia.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Ni mwanzo wa utungu.
Walakini
Mwisho
wakati huo watawasaliti, nanyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
tasalitiwa sana kwa ajili ya jina langu. Mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Tulia kidogo msomaji, mengine mtaendelea hapo. Nachotamani uelewe ni kwamba Yesu anapotaka kurudi kuna rada ameziweka. Unapoziona zielewe. Na natamani msomaji, hebu fungua pamoja nami katika Timotheo wa pili, nenda fungu la 3, sura ya 3 kuanzia fungu la kwanza.
Amen.
Ziko rada mtaziona. Mnapoona ulawiti umezidi msishangae. Mnapoona habari ya zinaa leo imepandishwa viwango kwenye mlingoti, hata viongozi wa dini. Siku moja nilikuwa nasoma historia moja ya kiongozi mmoja wa dini nchini hapa, ni zinaa inaendelea. Wakati huo tuko kwenye madhabahu, tunasimama kwenye madhabahu, tunamaliza. Hawa hao waumini tunaowahubiri ati ndio kesho kutwa tunawageuza kuwa sehemu yetu ya vifaa vya maburudisho. Zinaa imepandishwa mlingoti na bado tunaona ni mambo ya kawaida yanaendelea ndani ya kanisa. Na leo tumeridhika, tunaona mambo ni safi. Yesu anasema mnapoyaona hayo jueni kuja kwangu kumekaribia. 3 kuanzia fungu la kwanza na kuendelea nitakwambia Timotheo wa pili.
Neno la Bwana linasema, lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Soma msomaji. Ufahamu hivi we mwanankuhungu, siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. La kwanza, tulia kwanza. Leo ni nani anayekupenda? Ajenda ni mimi kwanza. Ubinafsi umeshika kasi mpaka kwa wanandoa. Wanandoa ni mtu na mume, lakini ni wabinafsi, kila mtu kitu changu. Ndio maana utakutana na mwanamke ameolewa kwenye familia, leo anajenga kwao, mwanaume ajui. Utakutana na baba kwenye familia, ana mshahara, mke wake ajui. Mama hivyo hivyo, kipato cha kila mmoja anamficha mwenzake, na wanaitana mme na mke. Biblia inasema mnapoyaona hayo jueni Yesu yuko mlangoni. Kingine ni kitu gani msomaji? Msomaji, watakuwa watu wenye kupenda fedha, maokoto.
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu,
Maokoto ndio itakuwa ajenda na habari ya mjini. Na juzi niliwaambia watoto wetu leo ni wahanga kwa sababu wazazi wamekuwa bize na maokoto. Watoto wameshindwa kupewa maadili wanayotakiwa kupewa. Kwa nini? Baba na mama wako bize na maokoto.
Penda fedha, sahau kingine chochote. Mfanyie mtu udhalimu, ua, fanya chochote. Mkanyagie mtu kwenye cheo asipande kwa sababu ya maokoto.
Wenye kujisifu,
Kujibusti kila saa, kutaka tuonekane.
wenye kiburi,
Bwana tusaidie. Naye anasema myaonapo hayo wanangu, msishituke sana, jueni nakaribia kuja. Wewe unachotakiwa kufanya nini? Anasema kesha na kuomba, ili kuja kwangu mimi kwako usije ukawa kama umeshtukizwa. Malizia hayo mafungu kwa haraka msomaji.
wenye kujisifu,
Aha.
wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema,
Sawa. Wasiotii wazazi wao, shukurani hamna, hakuna usafi. Wasiopenda wakwao, hakuna suruni, ugomvi asubuhi mpaka jioni. Wasingiziaji, wasiojizuia kwa lolote, wakali mno. Na ukitaka kujua kama binadamu ni wakali, jifanye huyo jirani yako uliyekaa naye, jifanye kama kumkanyaga kwenye kidole. Sijakwambia umkanyage, atakayokukuta si usiki. Kwa nini Biblia imekwisha kutuonya mbele? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo yatakayotokea kabla Kristo hajaja.
wasaliti,
Usaliti utazidi kama mnavyoshuhudia leo.
wakaidi,
Wakaidi kila kona, vijana hakuna anayesikiliza maelekezo ya wazazi.
wenye kujivuna,
Wenye kujivuna kila nyakati,
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wanaopenda anasa. Tamthilia kwenye nyumba zao zitachukua masaa ya kutosha, lakini hakuna muda wa ibada. Mipira itachukua nafasi kwenye maisha yao. Ajenda ya wao kukutana na Mungu kwenye nyumba za ibada haipo. Watu ambao kwenye maisha yao watapendelea vilabu vya starehe, lakini ajenda ya kutafuta uso wa Bwana kichwani mwao imefutika, haipo.
wenye mfano wa utauwa,
Watajifanya ni watakatifu na washikao Biblia sana vya kutosha, lakini maisha yao hayafanani kabisa na Ukristo wanaokiri.
lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao.
Watashika Biblia Jumamosi, watashika Biblia Jumapili, watashika Qurani siku ya Ijumaa, lakini ukiwakuta katika nyendo zao, ndio utawakuta katika zinaa, ndio utawakuta katika matatizo ya ajabu, ndio utawakuta kwenye habari ya unywaji wa pombe, ndio utakaowakuta kwenye uchawi. Mtu anatoka kanisani jioni anapanda ungo kwenda kusafiri anakokujua. Anasema hayo mnapoyaona, fumbueni macho, jueni kuja kwangu kumekaribia. Sasa sikia, nataka nimalizane na hili ili tuweze kwenda mbele. Anakujaje sasa? Ufunuo sura ya kwanza fungu la 7, msomaji kwa kasi. Nimeshaonyeshewa ramani ya dakika zangu, lakini natamani nimalize ajenda hii. Anasema nitakujaje sasa? Nitakuja, kuja hiyo nawathibitishia, ninakuja kwa sababu niliwaahidi. 1:7, msomaji.
Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona,
Na kila jicho litamuona,
na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake, wataomboleza kwa ajili ya jina.
na hao waliomchoma Bwana, na kabila zote za dunia watafanya nini? Wataomboleza kwa ajili yake.
Naam, amina.
Ninajaribu kuwaza hapa, huwa kuna muda nakaa na tafakari, ninamcheki Pilato. Hivi mnajua hata kabla Yesu hajatundikwa msalabani, habari ilikuja kwa Pilato ikimpa ole, inamwambia sikiliza, hicho unachotaka kugusa sio chenyewe. Lakini hapa anasema wale waliomsulubisha, wale jamaa waliokuwa wanaenda pale wanachoma mkuki, ngoja tutesti kama jamaa amekufa, waliokuwa wanapiga misumari. Ninajaribu kuangalia ile mobu iliyokuwepo pale wanachungulia, lakini sasa anarejea, watashuhudia kwa macho yao. Lakini anasema anapokuja kila jicho litamuona.
Amen.
Hebu soma na hii Wathesalonike wa kwanza msomaji, kwa kasi kabisa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16. Anakujaje huyu?
Thesalonike wa kwanza
Twende msomaji.
sura 4:16, neno linasema, na kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko,
4:16. Soma msomaji. Atashuka baada ya kazi yake kukamilika. Subiri msomaji. Baada ya kazi yake kukamilika, kama tulivyosema, akiwa ametoka patakatifu, amevua vazi lake la kikuhani na kuweka pembeni, akavaa vazi lake la kifalme kama mfalme. Anasema atashuka. Atashukaje msomaji? Songa mbele.
Pamoja na mwaliko
akiwa amezungukwa na malaika Bwana, na sauti ya malaika mkuu, na parapanda ya Mungu, waliokufa watafufuliwa kwanza.
na sauti ya malaika mkuu, na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Amina.
Songa mbele na hilo fungu msomaji.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja naye katika mawingu. Ili tumlaki Bwana hewani, tutakuwa naye.
Basi farijianeni kwa maneno haya.
Haleluya, haleluya, wana mkutano.
Amen.
Yeye anasema atakuja na mawingu.
Amina.
Hatakuja kama alivyokuja mara ya kwanza akiwa yuko single. Sasa atakuja akiwa na majeshi yote ya mbinguni.
Amen.
Atakuja akiwa amezungukwa na malaika kona zote. Atakuja si tena kama kafara, atakuja akiwa mfalme.
Amen.
Atakuja akiwa kama kiongozi. Atakuja akiwa mtawala. Na anasema atakapokuja, hapa ndipo napenda Biblia. Anasema cha kwanza, kwa sababu ya parapanda, wafu walio kaburini wataisikia sauti ya Bwana wao.
Amen.
Kama alivyokufa kwenye sura 27 ya kitabu cha Mathayo, wako waliosikia kauli yake iliyotamka msalabani, imekwisha, wakasikia sauti yake wakiwa makaburini, wakafufuka kutoka katika makaburi wakiwa sasa ni ushuhuda wako mbinguni. Anasema vivyo hivyo, wakati wa kuja kwake wafu wataisikia sauti yake, watatoka. Na hawa wafu wanaozungumzwa hapa ni wale tu waliokufa katika Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sio wafu wote.
Amina.
Kundi la pili la wafu watakaofufuka ambao hawakufa katika Bwana ni wale walioshughulika katika habari ya mateso yake ya kumchoma. Ndio maana anasema hata hao waliomchoma. Najaribu kuangalia lile baraza la Sanhedrin waliokuwa wamekaa na kujadili ajenda ya kumalizana na Yesu, nao watafufuka waone na kuthibitisha hivi ndiye huyu kweli tuliyekuwa tunashughulika naye, na baada yake watakuja kulala. Anasema wale watakapofufuka, sisi tulio hai ambao Bwana atakuja atatukuta tukiwa bado tuko hai. Anasema kazi ni moja, tutaungana, itakuwa ni jicho la kufumba na kufumbua, waliokufa katika Bwana na walio hai katika Bwana. Pole pole tutanyakuliwa pole pole mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatamani Bwana niwepo pale saa ambayo nitanyanyuliwa peke yangu pasipo chochote.
Amen.
Bwana ananiinua peke yangu kunipeleka kumlaki hewani. Maandiko yangu yananiambia hata ikanyaga hii ardhi, badala yake watu siku hiyo watapanda Air Tanzania pasipo kulipia nauli. Kwa nini? Nauli yote Yesu alishailipa Kalvari.
Amen.
Hawa watainuliwa Bwana pole pole kwenda kumlaki Mwokozi wao kwenda mbinguni.
Amen.
Makundi mawili, waovu wataanguka na kufa, wale waliokuwa hai, lakini waliokutwa wakiwa hai kwa jina la Bwana wakawa wamemkiri Kristo. Na siku ile nikawadokezea wale watu 144 unaowakuta kwenye sura ya 7 kitabu cha Ufunuo, wanakuja kurejewa vyema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14, 144 wanaonekana mlima Sayuni Bwana, wakiuimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Hawa wakiwa na sifa hizo wako na Yesu Kristo. Na mimi ninatamani Bwana, kama utarudi unikute nikiwa hai, nishangilie ujio wako, nishangilie uwepo wako wa kunichukua kwenda likizo ya milele.
Amen.
Bwana anatamani akuokoe na wewe miongoni mwa watu watakaompokea anaporudi mara ya pili. Tena anasema, samahani msomaji, malizia hili fungu, lakini ziko nyakati mambo yatakuwa ni magumu, yatakuwa ni magumu. Wafu watasikia sauti yake. Utasoma kwa muda wako katika kitabu cha Yohana sura ya 5 kuanzia fungu la 28 na 29. Hebu msomaji hili lisome. Lisome msomaji. Yohana 5 28 29.
Yohana 5:28.
29 kwa kasi. Meshaonyeshewa bendera.
Neno linasema,
Neno linasemaje?
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake,
Msistajabie maneno haya, saa inakuja walioko makaburini, wale ambao Danieli sura ya 12 anawataja. Wale waliokufa katika Kristo wataisikia sauti yake. Aha.
nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Watatoka Bwana. Waliofanya mema watatoka kwa ajili ya ufufuo wa uzima,
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
ufufuo wa hukumu. Wakati Yesu anakuja, makundi haya mawili yatakuwa na vilio tofauti. Msomaji, nenda nami 6:12, songa mbele mpaka fungu la 17 kwa kasi.
Kitabu.
Ufunuo. Muhuri unapofunguliwa huu, anaona marejeo ya Kristo yanatengeneza sura mbili za wakazi wa dunia watakaolia wakati Yesu anakuja kwa kasi. Msomaji,
Nami nikaona
waovu wanaliaje? Soma msomaji,
na alipofungua muhuri wa sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
songa kwa kasi. Sawa,
jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake
songa mbele msomaji, twende kazi. Aha, sawa sawa sawa,
utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa
kasi kasi, zikaondolewa kama ukurasa.
ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
Aha, sawa
Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na mungwana wakajificha katika pango la nchi
sawa, aha, sawa, aha, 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 wakajificha. Songa mbele msomaji.
na miamba na milima, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni, tustirini.
Waovu wanalia wakiangalia marejeo ya Kristo. Sikiliza kidogo wakati msomaji, nadhani utasoma kwa muda wako kitabu cha Isaya sura ya 25 kwenye fungu la 9, nadhani anaweka wazi wakati watakatifu wanapolia wanasema huyu ndiye tuliyemngoja aje atusaidie.
Amen.
Waovu wenyewe wanakimbia wakilia kwenye miamba, tufunikeni, mtusitiri na uso wake.
Yes.
Kwa nini? Ni ajenda inatisha. Ninasoma sehemu fulani anaandika, anasema atakapokuwa akirejea sheria yake itaonekana angani na watu wake wataiona, na amri ya 4 inayohusiana na utunzaji wa Sabato itang'aa sana.
Amen.
Itang'aa. Kwa nini? Ndiyo ajenda ya mwisho ya wakazi wa dunia watakayojaribiwa kwayo. Na anasema wale wote walioikana watamwona Kristo kama tishio na watalia, tusitirini tafadhali Miriam, mtusitiri na uso wake. Lakini watakatifu wa Bwana watakuwa wakinyata. Ninamuona mtoto anavyomkimbilia baba yake. Ninamuona mama anamkimbilia mume wake, anamwambia mpenzi, nilikwambia tuvumilie. Ninamuona baba akimkumbatia mke wake na watoto, anasema tazama uaminifu wetu wote, hata kama tulichukiwa, hata kama tukafanyiwa yoyote yale, lakini uaminifu wetu kwa Mungu leo umelipa.
Amen.
Ninakutia moyo jioni ya leo, uaminifu wako unalipa. Una ajenda moja tu ya kuwa mwaminifu kwa Bwana mpaka Yesu atakaporudi. Hilo tu ndilo ninalokuita kwako. Wito wangu ni upi jioni ya leo? Watu wa Mungu, kiuhalisia baada ya Yesu kuja, mtasoma kwa wakati wenu, na nilishawahi kuwaeleza siku moja, walio hai watampokea Kristo, na wale waliokutwa wakiwa hai wakiwa ni waovu, hawa watakufa, na hakuna mtu wa kuzika mizoga yao, itabaki hapo, haina thamani. Haijalishi umewahi kuwa rais wa nchi, haijalishi umewahi kuwa kiongozi wa taifa, hata kama umewahi kuwa mfalme uliyekuwa unaongoza makamanda wa majeshi, ikiwa huna Kristo, mzoga wako utabaki pasipokuwa na chochote. Watakatifu wa Mungu wakiwa wamesha kwenda mbinguni, mizoga ya wanadamu itatapakaa. Na anasema ajenda ya pili, ninasoma habari ya sura ya 20 ya kitabu cha Ufunuo. Anasema shetani ajenda yake atabaki peke yake. Kwenye sura ya 21 anaeleza aliona malaika akishuka akiwa na mnyororo mkubwa mikononi mwake, atamfunga miaka 1000. Hana mtu yeyote wa kumdanganya, atakuwa peke yake akihangaika duniani miaka 1000. Watakatifu mbinguni wanafanya nini? Biblia inasema watakuwa wanapitia. Sikiliza, watakuwa wanapitia kitu gani? Biblia yangu inaeleza watakuwa na wenyewe wanajishangaa kuwepo mbinguni. Umewahi wewe kujishangaa Kwa sababu hawakujua kama ajenda yao italipa. Lakini wanafika mbinguni, anamuuliza Yesu, imekuwaje hapa? Yesu anamfunulia yote, anasema ha, kumbe ni kwa hili, jina la Bwana litukuzwe. Anauliza, anasema mbona nilimwona pastor fulani alikuwa akifanya mambo yako makubwa? Anasema tulia, na anasema huyu mtu hapa sijamuona. Anasema mwanangu, usiwe na pressure. Yesu anavuta vitabu, anamwambia angalia aliyoyafanya. Anaonyeshwa sinema na skrini yote. Anasema ah, kumbe na haya alikuwa anayafanya. Na wao wakifika mwisho wanakiri ni kweli na haki hukumu zako. Na ajenda itakapokuwa imefungwa katika miaka ile 1000, Biblia yangu inaniambia Yesu akishamaliza hiyo vacation ya kwanza anarudi nyumbani. Bwana anarudi katika dunia hii, atakuwa na taifa lake, na anasema wataonekana wakishuka kama mji mdogo, mji wa Yerusalemu, na shetani akiwa amefungwa. Sasa wale wafu wote watafufuliwa, na shetani atatengeneza kundi lake la kijeshi kuvamia ule mji. Biblia naipenda, anasema mbele yao mkanda utapitishwa, kwa sababu na wao watakuwa wanamuona Mungu sio wa haki. Kwa nini aliwahukumu? Na kwenye vitabu vitakavyopita mbele yao wataonyeshwa mabaya yote walioyafanya, kana kwamba hakuna jema hata moja walilolifanya, na wenyewe watakiri kwa vinywa vyao. Hapo ndipo anasema hakutakuwa na aibu yoyote. Baba na mama, mtaonekana mlivyokuwa mnachepuka, utaonekana ulivyokuwa unatoka madhabahuni unapanda ungo kwa ajili ya kwenda kuroga, utakuwa unaonekana namna ulivyokuwa unaitelekeza familia na kuchukua fedha na kufanyia vitu vya tofauti. Na anasema hayo yote yataonekana. Na anasema baada ya hayo, Biblia naipenda, anasema moto utashuka kushughulika na Ibilisi na malaika zake, kundi la kwanza, na kundi la pili watakuwa ni wanadamu ambao wameamua kukumbatia uovu. Jioni hii ya leo ninatamani utoke kwenye kundi la Ibilisi, kwa sababu ndiye target ya Mungu. Target ya Mungu ni yeye na dhambi. Toka kwenye hilo kundi, ingia kwenye ibada inayostahili jioni ya leo.
Amen.
Toka huko rafiki yangu, toka huko. Na wakati wanakwaya wanakuja kuimba, ninatamani nikumalizie. Msomaji, fungua pamoja nami. Fungua pamoja nami. Atakayeingia mahali hapa ni nani? Soma sura 21 fungu la 8, msomaji, Ufunuo.
21:8.
Uone watakaoingia na akina nani na wengine wasioingia ni wakina nani.
Bali waoga,
Jambo la kwanza, waoga hawawezi kuingia hapa.
wasioamini,
Wasioamini, waliomkataa Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanaofanya machukizo chini ya uso wa dunia, wale wauaji wote na wanaosonya wenzao na kuwaonea hali fulani ya wivu na kijicho ndani ya mioyo yao, kama alivyosema Yesu kwenye sura ya 7 ya kitabu cha Mathayo.
na wachukizao, na wauaji,
Anasema yeyote mlisikia habari usiue, lakini mimi nawaambia yeyote anayemfyolea ndugu yake tayari amekwisha kumuua. Hawa hawawezi kutoboa kwenye ufalme wa mbinguni.
na wazinzi, na wachawi,
Wazinzi wote katika aina zake zote, kwa maana ya zinaa ya wewe unayechepuka, zinaa ya aina moja kwa maana ya mashoga, wale wanaofanya usagaji, wale wanaofanya ulawiti, wale wanaobaka, zinaa zote kwa aina yake, hawa hawataingia.
na hao waabuduo sanamu,
Waabudu sanamu, walioacha ibada ya kweli na kuamua kusujudu na kutoa mali zao kuabudu vitu visivyofaa, hawa hawataingia.
na waongo wote. Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Hawa sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Pendekezo langu, fungua nami sura ya 3 kitabu cha Ufunuo. Hili ndilo pendekezo ninaloachia wana mbuyu, wana uzunguni, wana Nkuhungu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muone ninavyoipenda Dodoma. Niko hapa ninawaza watu wa mbali mbali, tuungane nao kumpokea Kristo anaporudi mara ya pili. 3, soma fungu la pili, tasoma fungu la 11 na fungu la 20. Tuanze fungu la pili.
Uwe mwenye kukesha,
La kwanza, ndugu zangu wana Nkuhungu, uwe mwenye kukesha,
ukayaimarishe mambo yaliyosalia
ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, ikiwemo ibada, ikiwemo ajenda ya kuachana na uovu.
yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele zangu.
Kwa maana gani, msomaji?
Maana sikuona kwa matendo yako yamekamilika mbele za Mungu wangu.
Sikuona. Sikuona. Na leo Bwana anatamani aone yako mambo yaliyosalia ndani ya nyumba yako. Unapojiandaa kwenda vacation, anasema nenda leo kayatengeneze. Jambo la kwanza la kutengeneza, tengeneza mahusiano yako na Kristo. Unayatengenezaje? Huenda umesikia ajenda ya mahubiri haya, umekuwa ukisikiliza habari ya Kristo ikihubiriwa na utume wake na haujawahi kumkiri Kristo. 16:16 akasema mojawapo ya njia ya kutengeneza, anasema yeyote anayeniamini ni lazima abatizwe. Hilo ni jambo la kwanza la kutengeneza. Jambo la pili, umekwisha batizwa, maisha yako nyumbani ni ibada ya sanamu. Ninazungumza habari gani? Maisha yako toka asubuhi yako kwenye pornography, maisha yako yako kwenye tamthilia, maisha yako yako kwenye television, muda wako na ibada umepotea. Na jioni ya leo anasema nenda nyumbani yarekebishe. Kwa nini ninakuja kama mwivi? Lakini kwa watu wanaonifahamu watajua saa ya kuja kwangu. Soma fungu la 11 msomaji.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako.
Ninakuja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa kutoka mikononi mwako. Hicho ulicho nacho ni kitu gani? Jioni ya leo ninaleta pendekezo, kitu cha kushika peke yake mkononi mwako, mshikilie Kristo. Na huyu anasema yeyote yule asije akampokonya kutoka kwenye maisha yako.
Amen.
Na unamshikaje? Anasema fata njia niliyoielekeza, kwenye hiyo njia jina langu litatukuzwa kwangu. Soma fungu la 20 msomaji.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Sasa wanankuhungu, jioni ya leo nasimama mlangoni nabisha.
Mtu akiisikia sauti yangu
Yeyote atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango wake, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye atakula pamoja nami.
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
Anasema vacation ni halali yake yeye atakayekubali jioni ya leo kufungua mlango wake. Yeye ambaye hajawahi kuyatoa maisha yake, jioni ya leo anasema ninayatoa maisha yangu kwa Kristo. Anasema nimesikia sauti yako Yesu ikigonga moyoni mwangu, sijawahi kusikia habari hizi, na mimi natamani niwe miongoni mwa watu watakaobebwa kwenda likizo, ambayo baada ya hiyo Yesu, Biblia inasema atakapokuwa amemaliza kutakasa dunia, wakazi wa dunia watashuka. Na ndio ile unayoisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, anaeleza nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Watakatifu watashuka kuja kuketi, ni wale tu waliofungua mioyo yao na Kristo akafanya makazi kwao. Waimbaji wanapoimba sasa, nikuombe jambo moja jioni ya leo. Kwa nini usimpe Yesu maisha yako? Yale yaliyopungua, kwa nini usiyamalizie? Yale unayoona yameharibika, kwa nini usiamue kwenda kuyarekebisha? Wewe ambaye umekuja siku ya leo, ndiyo siku huenda umesikia habari hizi na haujawahi kubatizwa. Kwa nini ajenda ya kufungamana naye kwa ubatizo aliyobatizwa isiwe yako jioni ya leo?
Twaingoja asubuhi iliyo njema, Bwana Yesu atakaporejea tena, atakuja nalo wingu la malaika, kwa furaha wakipiga vinubi vyao. Atashuka si kama mwana seremala, bali aja kama mfalme wa wafalme. Mara moja parapanda itapolia, wafu nao watatoka makaburini, kwa pamoja tutamlaki mawinguni. Itakuwa ni furaha na shangwe kumuona Yesu uso kwa uso, tutaimba na kushangilia, tukiaga dunia kwa heri.
Anakuja muda sio mrefu, tutaimba na yeye, tutashangilia na yeye, tutaiaga dunia na taabu zake.
Itakuwa ni furaha na shangwe kumuona Yesu uso kwa uso, tutaimba na kushangilia, tukiaga dunia kwa heri.
Shangilia. Kristo anaporudi, badala ya kuwa miongoni mwa watu watakaohangaika, kwa nini usisimame jioni ya leo unaposema, Bwana, ninatamani miongoni mwa watakaoshangilia ujio wako na mimi niwe miongoni mwao? Na kama umeweza kusimama, kwa nini usipige hatua jioni ya leo ninapohitaji tuweze kuomba pamoja?
Tutakaribishwa kwa shangwe juu mbinguni, miaka 1000 tutatawala naye Bwana, akitufundisha kisa cha ukombozi, jinsi alivyojitoa kwa pendo lake.
Piga hatua kokote kule uliko, sogea ninapohitaji kuomba pamoja nawe. Miaka 1000 tutawale na Bwana. Piga hatua, usogee, tuweze kufurahia ajenda ya kurejea kwa Kristo. Sogea rafiki, alitoa maisha yake.
Tutaimba tukimsifu Mkombozi, wimbo mtamu wa Musa na Mwana-Kondoo, kwa furaha tukimsujudia Bwana, taji zetu tutaweka miguuni pake, naye Yesu atafuta machozi yetu.
Tutaimba tukimsifu Mkombozi. Hakuna atakayeuimba, watakaomjua Kristo peke yake. Tutamsujudia Bwana. Itakuwa furaha, ni furaha kwa wote waliompokea Kristo, waliomkubali Kristo, waliomkubali na kusalenda maisha yao kwake.
Itakuwa ni furaha na shangwe kumuona Yesu uso kwa uso. Tutaimba na kushangilia tukiiaga dunia kwa heri.
Tutaimba kwenye makao ya amani. Ni wale tu waliomkubali. Jioni ya leo ninatamani moyoni mwako weka gia ya kuyakubali na kusalenda maisha yako kwa Kristo peke yake.
Itakuwa ni furaha na shangwe kumuona Yesu uso kwa uso.
Ni kwa wale tu walioyatoa maisha yao na kufua nguo zao kwa damu ya mwana kondoo.
Tutaimba na kushangilia tukiiaga dunia kwa heri. Itakuwa ni furaha na shangwe kumuona Yesu uso kwa uso. Tutaimba na kushangilia tukiiaga dunia kwa heri.
Huo wimbo wakati unapoanza kwa sauti ya chini, ninaomba nizungumze na mtu aliyeko hapa jioni ya leo. Hakuna fursa nyingine yeyote ambayo naifahamu katika maisha yako isipokuwa hii ambayo Bwana ameifungua kwa siku ya leo. Sijajua kilichobaki mbele ya maisha yako. Kwa dakika chache zijazo sifahamu chochote. Nimeshuhudia vifo vya ghafla. Jana nilikuwa hapa na rafiki yetu aliyekuwa anaendesha somo la afya. Na juzi nilikuwa pale Benjamini, ndugu yake akiwa anamuuguza mama mkwe, na nikamuona nikashikana naye mkono. Ninaambiwa yule mama jana amelala mauti. Wewe wajua salio la maisha yako. Je, wajua ni saa ngapi maisha yako yatakoma, rafiki yangu? Kwa nini waendelea kucheza na dhambi? Kwa nini mpaka leo unafungamana na ibada zisizostahili? Na Bwana bado analia moyoni mwake akiangalia makovu ya misumari kwenye mikono yake, akiangalia damu aliyoimwaga, mkanda wote wa dhabihu aliyoimwaga Kalvari. Unaporudi maishani mwake akiwa patakatifu pa patakatifu, moyo wake unaumia anapokuangalia unavyochezea zinaa, anavyokuangalia unavyotoa ibada kwa sanamu, moyo wake unauma na anasema, mwanangu, nilikufa kwa ajili ya dhambi zake, lakini ona haoni thamani ya dhabihu yangu. Na jioni ya leo anasema, nimeruhusu maisha yako mpaka leo yawepo kwa makusudi, na makusudi yangu ni moja tu, ninahitaji nifunge mkataba nawe. Jioni ya leo wakati wimbo unapoimba, kwa nini usianze kuwaza moyoni mwako utubu hiyo inayokusumbua? Kwa nini usishughulike kurahisisha na kuondoa yaliyosalia na kurekebisha tabia yako kuendana na tabia ya mbinguni? Lakini huenda pia miongoni mwetu unasema, sijawahi kubatizwa na nahitaji nifanye sasa ushirika na Kristo kwa njia ya ubatizo, kuungana na kundi la watu watakaomuona kwenye mlima Sayuni, watu watakaoamua kutembea na yeye kwenda vacation. Na jioni ya leo ndiyo muda wako peke yake uliobaki, na unasema, Bwana, ninatamani nipige hatua jioni ya leo pasipo kupepesa macho, kwa sababu hakuna atakaye kuokoa isipokuwa Yesu Kristo. Ninakuita sasa, piga hatua ninapohitaji kufanya ombi pamoja nawe. Kesho tuna ubatizo mkubwa, na jioni ya leo unasema, Bwana, nimesikia na Na imetosha, ninayatoa maisha yangu kwako kwa njia ya ubatizo. Piga hatua rafiki yangu, piga hatua. Umesikia sauti hii na unasema jioni ya leo ninayatoa maisha yangu kwa Kristo ili niweze kubatizwa na kuwa miongoni mwa washindi. Haijalishi watu watanionaje, nitachukiwa ndio, lakini kwa sababu nahitaji nikuone, sijawahi kubatizwa na leo ninatamani nibatizwe. Piga hatua rafiki, usiogope mtu yeyote, piga hatua. Bwana akubariki dada, piga hatua. Na hapa ninasihi kwa sababu tuko tunanyang'anyana nafsi na Ibilisi. Kristo anavuta na anahitaji akuokoe kutoka kwenye mikono ya Ibilisi. Piga hatua rafiki yangu, piga hatua rafiki yangu. Atafuta machozi. Kwa nini usiamue kuwa miongoni mwa washindi ndugu yangu? Yawezekana uko huko nyumbani na unasikia ajenda hii. Umekuwa mtumwa wa Ibilisi kwa muda mrefu, umekuwa ukihangaika na mafuta mara hiki na kile, na leo umegundua yuko mmoja tu anayeweza kukuokoa. Jioni ya leo ninaita ndugu yangu, sogea, sogea rafiki yangu, kokote kule uliko. Umekuja leo hapa na unasikia sauti hii, piga hatua ninapohitaji kuomba pamoja nawe. Wakati kila jicho likiwa limefungwa na kila nafsi ikililia nafsi yake, ninakuita sasa wewe rafiki unayeyatoa maisha yako kwa Kristo, kesho tayari kuingia kwenye kisima cha ubatizo. Piga hatua tuweze kuomba pamoja jioni ya leo. Piga hatua, ninakuomba wewe rafiki, mlilie Bwana kwa ajili ya nafsi yako. Mlilie Bwana, rekebisha yaliyosalia, usione shida. Piga hatua wewe ambaye bado. Hata hawa wanakwaya mliokuwa mkiimba, ni saa yetu wote ya kulia na Mungu kwa ajili ya toba. Mwaga machozi yako kwa Bwana, jiachie kwake. Achia hata kama umekuwa umefungwa kwa muda mrefu. Kama ni chale umechanjwa za kutosha. Kama ni kuombewa umeombewa vya kutosha. Kama ni kuhangaika umehangaika vya kutosha. Na jioni ya leo unasema, Bwana, ninahitaji kufunguliwa. Saa ya kufunguliwa kwako ni sasa, nayo imefika. Jiachie kwa Kristo. Lakini wakati unajiachia kwake, unasema moyoni mwangu sijawahi kubatizwa na natamani nisalende maisha yangu kwa Kristo. Wakati kila jicho likiwa limefungwa, bado ninakuita, uenda huko huko nyumbani, hata kwa hatua yako jitoe huko huko uliko. Watumishi tuko hapa, tutafanya huduma na tutahakikisha umeipata. Lakini wewe uliyeko hapa, piga hatua tunapohitaji kuomba. Napokaribisha kumkaribisha mchungaji kwa ajili ya kutoa ombi la baraka jioni ya leo, ninaita bado. Sogea rafiki, sogea. Moyo wangu unaniambia yuko rafiki ambaye Bwana anamhitaji jioni ya leo, na anaona sekunde za maisha yake zinahesabika. Piga hatua rafiki yangu. Pastor, karibu.
Asante sana wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kuomba, natamani nitoe wito huu mwingine kwa ajili yetu sisi tunapokwenda kuomba. Haya yaliyokuwa yanazungumzwa yamekuwa ni maisha ya watu wengi kila itwapo leo. Wengi wametupiwa laana, mikosi, mapepo, mizimu, wakidhani wanatumia nguvu za Mungu bila kujua. Kwa sababu tunaenda katika misho ya mikutano hii, natamani tufanye maombi maalum kwa watu wa namna hiyo. Ulikuwa hujui, uliwahi kutumia vitu kama hivyo bila kuelewa, na jioni ya leo natamani kuongea na Mungu wako, namwambia Mungu nisaidie, saidie kuniondoa katika nguvu hizo. Wengi wametupiwa hata nguvu za ukataliwa, kibali chao kimeondolewa kwa kutumia nguvu za ushirikina wa kidini. Natamani watu wa namna hiyo, nanyi msogee mahali hapa kama mpo mahali hapa. Tembea tuje mahali hapa, ni wewe mwenyewe, si swala la mtu mwingine, ni swala la wokovu wako. Wengine kila hata wanapolala vifua vinakuwa vizito, pumzi zinakosekana, wanapambana na ndoto chafu zisizoeleweka, mambo magumu katika nyumba yao. Sogeni mahali hapa tunapoomba, na ninyi watu wa namna hiyo, Nasema Yesu wa mbinguni, huenda ni mimi au ni watoto wangu, ninakusihi Mungu nisaidie. Sogea tu mahali hapa. Swala la wokovu halihitaji hofu yoyote, halihitaji aibu yoyote, ni la kwako na Mungu wako. Kama yupo mtu wa namna hiyo, na wewe sogea mahali hapa. Naomba nirudie tena kwa mara nyingine, ikiwa umefika katika mikutano hii, una jambo hilo ambalo unamwambia Mungu nisaidie. Asante sana binti, Mungu akubariki. Unamwambia Mungu nisaidie, kuna jambo nataka nisaidie. Tembea tu uje mahali hapa, hata usione hofu yoyote, njoo mahali hapa. Ni swala la wokovu wako, swala la uzima wako. Na inapofika katika hatua ya ukombozi wako, usikubali kumruhusu shetani ateke nafsi yako. Ziko nyakati watu wanapitia mateso bila kuelewa, na wakidhani wanajiokoa, kumbe wanajiangamiza. Napitia nguvu za giza. Ndoa ilikuwa na amani, lakini baada ya kutumia mizimu hiyo ya kidini, leo ndoa imekuwa na changamoto. Hakuna kibali. Vijana walioko mahali hapa, hata uchumba ukitokea unavunjika ndani ya masaa machache. Njoo mahali hapa ili tuombe pamoja. Asanteni sana ninyi mliopiga hatua kuja mahali hapa. Na jioni ya leo ni siku ya pili kutoka mwishoni kwenda kufunga mikutano yetu hii. Nataka niulize wito wa mwisho huu. Una jambo lolote ambalo limekufanya upige hatua kuja hapa mkutanoni, unalotamani kumwambia Mungu wako kwamba kwa kweli hili nina jambo moyoni mwangu ambalo kila ninapolifikiria ninakosa amani, lipo linasumbua moyo wangu. Yesu nipe amani jioni ya leo. Kama yupo mtu wa namna hiyo, asema Baba nisaidie, ndio maana nimepiga hatua kuja hapa, nina jambo moyoni mwangu linanitesa. Wengine wana vijana wao wanaishi maisha ya aibu, hata hawawezi kuyaelezea mitaani. Wengine wana magonjwa wameambiwa hawawezi tena kupona. Una nini ambacho ukikifikiria moyo wako unakosa amani? Kilete madhabahuni jioni ya leo. Tazama wewe ni Bwana. Hebu imba kutoka moyoni jioni ya leo. Wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Imba tena, tazama, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye. Kama yuko mwingine, hata kama alikuwa mbali, tembea tu uje mahali hapa. Na bahati mbaya neno nalolikumbuka jioni ya leo, leo lisema mtumishi wa Mungu, akaunti ya maisha yetu haijulikani ni lini itakoma. Hatuelewi. Huenda mwingine umepewa ni siku ya leo tu. Na jinsi Mungu alivyo ajabu, amekutembeza mpaka kufika kwenye mikutano hii. Na shetani anakwambia tulia, tulia, usibabaike. Anakudanganya, anakudanganya. Kama una jambo unataka kumwambia Mungu wako, nataka nikutie moyo tena jioni ya leo, piga hatua usogee mahali hapa. Piga hatua usogee mahali hapa. Tembea tu uje mahali hapa. Sikubali ibilisi akakwambia sio wewe, ni wewe ninayeongea na wewe. Ni wewe, usijifanye haliko jambo. Liko jambo, kila unapolikumbuka moyo wako unaumia. Hakuna mganga wa kukusaidia, hakuna mwanadamu wa kukusaidia, ni Mungu peke yake. Huenda wito umebaki kwa ajili yako wewe mmoja. Huenda umebaki kwa ajili yako wewe mmoja. Hakuna faida yoyote mhubiri anayoipata kwa ajili yako. Hii yote anakutafuta wewe tu ili upate faida mikononi mwa Bwana. Kama yuko mwingine na asogee sasa tunapohitaji kuomba. Usilo liweza. Je, kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno usilo liweza. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Fumba macho yako, zungumza na mbingu kimoyomoyo, mweleze Yesu hilo jambo ni jambo gani.
Bado natamani jioni ya leo akufanyie muujiza. Wengine wamezama katika tope la dhambi, wanaungama lakini wanairudia dhambi hiyo. Na wengine hawana amani kabisa katika mioyo yao, wanaona ni heri kufa kuliko kuishi. Wengine wana kazi kabisa, wana ajira, lakini zimekuwa utumwa, hawana furaha hata kidogo na kazi yao. Tulia kwa Yesu jioni ya leo. Ongea na Bwana wako jioni ya leo, mwambie akusaidie. Wengine walimuomba Mungu tupatie watoto, na leo hao watoto wamekuwa ni vichomi katika maisha yao, tabia zisizoeleweka. Wengine ni hali ya kiuchumi, wengine ni roho ya kukataliwa, wengine ni roho ya kujikataa wao wenyewe. Fumba macho yako. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, mikutano hii uliileta rasmi kwa ajili ya watu wako, na ninakushukuru kwa sababu ulitumia watumishi wako kuleta ujumbe huu kwa namna pekee, na leo kwa namna iliyo ya pekee sana ujumbe huu umenenwa tena masikioni mwa watu wako. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu.
Amen.
Asante kwa sababu pendo lako ni kubwa sana. Hata hivyo wewe ndiye uliyetangulia kuwapenda watu wako, ukajitoa msalabani, ukafa kwa ajili ya wanadamu. Na Ibilisi leo analijua hilo kwamba ni pendo la pekee. Tumeamua kujitoa kwako jinsi tulivyo. Nami nakusihi Baba yetu, kundi hili la watu waliotembea kuja mbele zako, wanayo mambo ambayo wanakuambia mioyoni mwao. Wengine wamedanganywa, wengine wametapeliwa, utapeli wa kiroho, wakidanganywa kwamba wako mahali salama, wakitumia hirizi za kidini, wakitumia ushirikina wa kidini, wakitumia uganga wa kidini, na leo wamegundua wazi kwamba walidanganywa. Na hata walitumia gharama kubwa, eti maji ya 500 wakiuziwa 20,000, 50,000, udongo uliochotwa tu mahali fulani wakiuziwa kwa maelfu, na wanapeleka madukani mwao, na kila wakipeleka mambo yanazidi kuwa mabaya. Wengine wamevaa katika viuno vyao, wengine wamevaa katika shingo zao, lakini kila wakivaa mambo yanaharibika, kwa sababu walitenda bila kujua. Ikiwa kuna nguvu za giza waliingiziwa bila kuelewa, kwa ibada hiyo tunaziamuru kwa jina lako Yesu Kristo zikawachia watoto wako.
Amen.
Laana zote, balaa zote, mikosi yote, roho ya kukataliwa ukaivunje kwa jina lako Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Watoto wako waachwe huru.
Amina.
Sio saa ya kutembea gizani, ni saa ya kutembea nuruni, maana kweli yote imewekwa wazi.
Amen. Amen.
Baba yetu wa mbinguni, wako wengine ambao kwa kweli wana jambo ambalo wakilikumbuka mioyo yao inauma. Wanaume kwa wanawake wamepiga hatua kulileta mbele zako jambo hilo. Pengine ni magonjwa, wakiyakumbuka roho yao inakosa amani. Wengine ni vitendo viovu walivyovitenda huko nyuma. Wengine hata waliua kwa silaha, kwa kukusudia au bila kukusudia. Wengine wanakumbuka zile mimba walizonyofoa wakatupa vyooni na majalalani. Wengine wanakumbuka mambo mazito waliotendewa, ubakaji, ulawiti na mambo kadhaa. Yote hayo hayawapi amani, wakiyakumbuka usingizi hupotea. Ninakusihi Jehova wa mbinguni, wasaidie watoto wako kupata amani. Wamekuijia wewe na wala si vinginevyo. Kwa namna ya pekee ninakusihi, watakapoondoka katika viwanja hivi watembee na amani ya kweli itokayo kwako.
Amen. Amen.
Ondoa mzigo huo mioyoni mwao, na hata wametamani kwamba ni heri kufa kuliko kuishi.
Kweli Yesu.
Wengine wanajuta kwa nini wako katika ndoa na walikuomba wapatie ndoa. Leo waonyeshe kwamba ndoa ni takatifu ikitawaliwa na wewe.
Amen.
Wengine walikuomba wapatie kazi, leo wanajuta, maana ni kama utumwa. Wasaidie kutambua kazi hiyo ikibarikiwa na wewe bado ni njema.
Amen.
Sasa Baba, ninakusihi kwa siku moja iliyosalia, watoto wako wafungue sasa. Viwanja hivi vimetumika kama madhabahu ya kuwainua watu wako. Sasa ruhusu kila aliyekanyaga mahali hapa jioni ya leo akafunguliwe.
Amen.
Muda sio mrefu tutakuona ukija mawinguni, na hilo ni hakika, maana umetuhakikishia. Wakati ambapo viburi vyote vitakoma, Wakati ambapo majivuno yote yatakoma, wakati ambapo hakuna mwenye mwili atakayejiona yeye ni bora kuliko mwingine. Sote tutakuwa tukikutazama, ni wale tu waliotenda mema watakuwa wakiimba na kushangilia.
Amen.
Ruhusu tuwe miongoni mwa watu hao katika ile ziara nzuri ya likizo ya miaka 1000 watakatifu, ambapo hakutakuwa na magonjwa, vilio, maombolezo, kuzika ndugu zetu hakutakuwepo katika nchi isiyokuwa na makaburi, nchi isiyokuwa na ICU, nchi isiyokuwa na mochari.
Amen. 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 Amina. Amina. Amen.
Nenda tupeleke katika mahali hapo tunapatamani, Baba mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Hata hivyo tumechoka kuwepo katika ulimwengu huu. Sasa ruhusu matendo yetu yawe tayari kwa vacation hiyo. Neema yako iwe nasi. Bariki mhubiri huyu uliyemtumia jioni ya leo. Sasa kwa siku iliyosalia ya kesho kamtumie tena. Bariki waimbaji, bariki waseminishaji wengine, na bariki kila mmoja aliyekanyaga hapa. Hatuwasahau waumini walioko mbali nasi hapa, wanakusikiliza wewe na wamesikia neno lako, wako majumbani. Wabariki huko waliko na mioyo yao wanapoitoa kwako ukaipokee. Asante kwa hali ya hewa nzuri iliyoturuhusu kulitangaza neno lako. Asante kwa amani uliyotupatia katika mji huu na jiji hili la Dodoma. Asante kwa amani uliyotupatia katika nchi hii ya Tanzania. Ibariki Mungu wetu wa mbinguni, endelea kuleta amani ili neno lako likatangazwe kabla ya gharika la moto halijashuka. Uwe pamoja nasi jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na kila mwenye mwili na aseme amina.
Amina.